Kuna baridi kali kwelikweli yani huku juu kileleni huku. Ah, kuna baridi kali. Ngoja nijiponze hata namua kabisa.
Ndio, kwa siku ya kesho watani wako watakuwa na mchezo dhidi ya Tabora United. Je, utaendelea kukaa kileleni au kesho ikifika mnashuka kileleni?
Kwanza waambieni watoto wa Mudi, mimi sina mtani ambao mwenye pira papatu papatu. Mimi sina mtani ambaye anaitwa mtoto wa Mudi. Kuelekea mechi ya kesho Tabora United dhidi ya watoto wa Mudi aka Vibaka ambao tumewakurupusha leo kwenye msimamo wa ligi. Mtoto wa Mudi kesho marefari wakiwa fair. Toto la Mudi linakwenda kupasuka tena mapema tu. Ukiangalia ubora wa Tabora pamoja na wale watoto wa Mudi, kama refari kesho atakuwa fair, toto la Mudi kesho linapasuka mapema tu kaka. Kwa sababu Tabora angalia amenifunga mimi bingwa wa nchi mwenye ubora wake. Amemfunga Azam ambao kwenye msimu uliopita yeye ndo makamu wa rais. Kwa sababu unaposema makamu wa rais na maana Azam alikamata nafasi ya pili. Si ndio hivyo kaka? Sasa kama amenifunga mimi ambao ni rais, amemfunga makamu wa rais ambao ni Azam. Sasa unakwenda kufungwa, yani Tabora kubali kufungwa na mtu aliyokamata nafasi ya tatu aka wale wabobojaji, na mimi nitashangaa kweli kweli. Ila mimi najua kabisa toto la Mudi kesho, ukisikia kwamba mtoto kautaka kesho, mtoto wa Mudi kesho achomoke. Kama unavyoona sasa hivi najidai huku juu napigwa na baridi. Kwa hiyo sasa huku juu sishuke mpaka nakwenda kutangaza kombe la Golden NF. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunapiga masefi. Na masefi haya tunapiga mpaka sasa toto la Mudi linapiga sefi likiwa lina kombe. Mimi napiga sefi mpaka ubingwa. Mimi sishuki tena huko kaka. Jumatano tutakutana hapa hapa nikiwa na jimwamba fai kule juu kwamba mnaniona kidume bado natamba. Mtoto wa Mudi kesho atoki kaka. Sema marefari kesho naomba wewe fair. Hey, mi
Musa, achia twende kwao.
Baba.
Baada ya mechi hii kuna mechi na mtani tarehe 8. Unazungumziaje?
Kwanza mimi kwa nimekukatalia, sina mtani anayepiga papatu papatu aka kubebwa. Mimi nimetoka mechi hii, mechi inayofuata dhidi ya Ken Gold hapa hapa, ambaye amemsajili yule Toto Tundu Morrison hapa hapa. Nikitoka hapo nakuja kucheza na KMC hapa hapa. Nikitoka hapa nakuja kucheza na yeye namfuata yule Masaubwile. Nikitoka Masaubwile nasafiri kidume mimi namfuata yule ni Mashujaa aka mkopesha mabeseni. Nikitoka namfuata Pamba. Nitakaporudi na Pamba tarehe 28, nitakaporudi sasa from to Dar es Salaam, mtoto wa Mudi tarehe 8 huyu hapa mwezi wa tatu, nitakacho nitambonda, nitambomoa. Na mechi hiyo tarehe 8 ya mwezi wa tatu, benchi zima la ufundi la watoto wa Mudi na kwenda kulisambaratisha siku hiyo. Mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara nimefanikiwa kusambaratisha benchi la ufundi la Fountain Gate. Uongo? Sasa nimesambaratisha benchi la ufundi la Fountain Gate. Sasa tarehe 8 mwezi wa tatu, shuhudieni mauaji halaiki ya Atomic ninapokwenda kusambaratisha ile benchi la ufundi la watoto wa Mudi. Kaka, mimi sichezi na watoto kaka, mimi nacheza na watu wazima. Kwa sababu ninavyosema mimi nacheza na watu wazima, mimi na ubora wangu mimi. Na ndio maana mimi naongozwa na Yanga, naongozwa na mwenyekiti ambaye mpaka sasa hivi kiti chake kipo Morocco kule. Uongo kaka? Hey, mwenyekiti wa vilabu vyote duniani. Lakini nani yule mwenyekiti wao nani Mangungu? Hata ukigugu sasa hivi unamwona yupo nani, yupo kwa Mpalange kule. Lakini engineer yupo kwa Mpalange, lakini engineer